Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba Marekani imeishutumu Urusi kwa kufadhili vita nchini Sudani. Marekani imeishutumu Urusi kwa kufadhili pande mbili ambazo zinapigana nchini Sudani, hatua ambayo inaonekana kusisitiza madai ya awali ya Washington kwamba Moscow imekuwa ikichochea kuendelea kwa mgogoro huo ambao unaendelea kule Afrika. Akizungumza katika kikao katika Baraza la Usalama la Umoja huo wa Mataifa siku ya jana, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas ameishutumu Urusi kwa kusema kwamba ilichagua kuweka kizuizi na kusimama peke yake na kuweka raia hatarini. Baraza hilo limekutana miezi miwili tu iliyopita kujadili azimio la kutaka kusitishwa kwa mapigano nchini kote na kuongeza ulinzi wa raia pamoja na mtiririko wa misaada isiyozuiliwa. Wanachama 14 wa baraza ambalo waliidhinisha maandishi yaliyotayarishwa na Sierra Leone pamoja na Uingereza, na bado Urusi ilichagua kuweka kizuizi ikisimama peke yake na ilipopiga kura kuwahatarisha raia huku ikifadhili pande zote mbili za mzozo. Alipoulizwa kuhusu maelezo zaidi katika madai yake, balozi alisema Washington inafahamu kuhusu maslahi ya Urusi katika biashara ya dhahabu ya Sudani na inalaani kabisa msaada wa aina yoyote kwa pande ambazo zinapigana, ima kupitia biashara haramu ya dhahabu na kupeana zana za kijeshi. Aidha, mkuu huyo ameeleza kwamba anaamini ushirikiano wa mamlaka ya Sudani katika uchimbaji wa dhahabu pamoja na makampuni ambayo yaliwekewa vikwazo ya Urusi pamoja na watu binafsi ambao wanaweza kuzidisha kwa muda mrefu matarajio ya Wasudani ya kukomesha vita. Anasema kujibu madai ya Marekani, naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa alisema nchi yake inasikitika kwamba Marekani inajaribu kuhukumu mataifa mengine yenye nguvu duniani kwa kipimo chake. Aidha, balozi huyo amekosoa Marekani akisema kwamba inajaribu kuhifadhi kwa namna yoyote kabisa ule uhusiano wake pamoja na mataifa mengine kwa misingi ya uporaji pamoja na miradi ya uhalifu ambayo inalenga kuitajirisha Marekani. Huku hayo yakijiri, Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kupatikana kwa dola za Kimarekani bilioni 4.2 kwa lengo la kuwasaidia watu milioni 20.9 kote nchini Sudani. Mkurugenzi katika kitengo cha uendeshaji na utetezi wa OCHA Edeweri Wasori amesema kwamba utafiti na umainishaji wa awamu ya usalama wa chakula jumuishi, yani IPC, umeonyesha hali ya njaa katika maeneo matano ikiwa ni pamoja na kambi ya Zamzam, Al-Salam, Abu Shoki pamoja na milima ya Nuba ya Magharibi. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, watu milioni 30.4 wanahitaji msaada katika nchi hiyo ambayo inakabiliwa na mgogoro wa kibinadamu usio na kifani. Hayo yakiwa yanaendelea huko Sudani, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie kinachoendelea pale nchini Uingereza. Uingereza pale tunaambiwa kwamba wanajeshi wa nchi hiyo wanachunguzwa kuhusu operesheni ya Libya. Wanajeshi wa kikosi maalum cha jeshi la wanamaji la Uingereza wanachunguzwa kuhusu operesheni zake dhidi ya Libya miaka miwili iliyopita. Gazeti la Daily Mail ambalo limeripoti uchunguzi huo kwa mara ya kwanza kabisa limesema takribani wanajeshi watano wa kikosi maalum cha SBS wanachunguzwa kuhusu tukio ambalo lilihusisha kuifukuza gari ambapo risasi zilifyatuliwa. Maelezo ya nini hasa kilitokea na ni wanajeshi wangapi wa SBS wanachunguzwa hayajathibitishwa. BBC imeelezwa kuwa uchunguzi umekuwa ukiendelea kwa miezi kadhaa sasa. Hadi hivi sasa hakuna chochote ambacho kimekabidhiwa kwa huduma ya kuendesha mashtaka ya kijeshi ya SPA. Inaaminika kuwa wanajeshi wa kikosi hicho cha Uingereza walikuwa nchini Libya tangu NATO ilipozindua mashambulizi yake ya anga na kulenga kikosi cha Kanali Muammar Gaddafi mwaka wa 2011. Fauka na hilo, wanakuambia wiki iliyopita kulikuwa na taarifa kuwa wanajeshi 9 katika kikosi maalum cha jeshi la Uingereza wanaweza kushtakiwa kwa tuhuma za uhalifu wa kivita katika matukio mawili tofauti nchini Syria. Hayo ni ya Uingereza, mpenzi mtazamaji. Twende pale China. China tunaambia kwamba waliofariki katika tetemeko la ardhi Tibeti wamefikia 126.
Wanasema takribani watu 126 wamefariki na wengine 188 wamejeruhiwa baada ya tetemeko la ardhi kupiga vilima vya Himalaya siku ya jana, kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya China. Wafanyakazi katika uokoaji wanafukua vifusi kutafuta manusura baada ya tetemeko hilo lililoharibu zaidi ya majengo 1000 katika eneo la Tibet karibu na milima ya Everest. Operesheni kubwa ya uokoaji imeendelea huku walionusurika wakiwa chini ya shinikizo la ziada, kwani anakuambia hali joto inatabiriwa kushuka hadi nyuzi joto 16 sentigredi, yani 3.2 F. Wanasema pia matetemeko ya ardhi ni ya kawaida katika eneo hilo kutokana na jiografia yake, lakini tetemeko hilo limeacha vifo vya watu wengi zaidi nchini China katika miaka ya hivi karibuni. Tetemeko hilo la ukubwa wa 7.1 ambalo lilipiga kwa kina cha kilomita 10 maili 6 kulingana na data kutoka katika Geography Service ya Marekani, pia lilisikika nchini Nepali pamoja na sehemu ya India ambayo pia ni jirani katika eneo hilo la Tibet. Hayo ni ya pale nchini India mpenzi. Hayo ni ya pale China. Twende turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunakwenda paka Chadi. Chadi tunakutana na rais wa Chadi amejibu kebehi ya Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa. Rais Emmanuel Macron amekabiliwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa washirika wa Ufaransa ambao waliosalia Afrika kufuatia kauli yake ya kutakatisha. Wanasema rais wa Chadi Deby amemwambia rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba yuko katika enzi isiyomfaa baada ya rais huyo wa Ufaransa kusema mataifa ya Afrika yalisahau kulishukuru jeshi la nchi hiyo lilipopelekwa katika kanda hiyo ya Saheli kukabiliana na uasi wa makundi ya itikadi kali. Rais Deby amemjibu Macron kupitia hotuba ambayo imetoa Ikulu na kuchapishwa katika ukurasa wa mtandao wake wa kijamii wa Facebook na kuambia kwamba anaishi kwenye enzi nyingine asiyoijua. Ufaransa ni nchi sasa inahangaika kutafuta namna ya kuendelea kubakisha uwepo wa jeshi lake katika bara la Afrika baada ya kutimuliwa na Mali, Burkina Faso, Niger, Senegali, Ivory Coast. Pia imetaka nchi hiyo iondoe wanajeshi wake katika taifa hilo. Mpenzi mtazamaji, kule Venezuela tunaambiwa kwamba Urrutia ameapa kuzuia sherehe za kuapishwa Maduro nchini Venezuela. Kiongozi wa upinzani nchini Venezuela Gonzalo Urrutia ameapa kuondoa kile alichokiita kuwa ni hofu ya kuzuia mipango ya Nicolas Maduro ya kuapishwa madarakani kwa muhula mwingine. Kiongozi huyo wa upinzani aliyekimbilia uhamishoni ametoa mwito wa kufanyika maandamano makubwa kabisa pamoja, huku hapo jana akitembelea ikulu ya Marekani kutafuta uungwaji mkono wa kimataifa. Alikutana na rais wa Marekani ambaye anaondoka madarakani Joe Biden katika juhudi zake za mwisho kabisa za kumshindikiza Maduro aachie madaraka. Nicolas Maduro mwenye umri wa miaka 62 ambaye aliyetawala Venezuela kwa zaidi ya mwongo mmoja tangu kifo cha mtangulizi wake Hugo Chavez anakuambia ataapishwa siku ya Ijumaa hii kuongoza muhula wa tatu wa miaka 6. Upinzani umedai kwamba uchaguzi wa Julai ulikumbwa na udanganyifu pamoja na wizi wa kura hizo.